Sara.
Sara aliaga akasema anaenda kwa shangazi yake, ni mbali na eneo tulilokuwa tunaishi sisi. Na yule mpenzi wangu naye akaaga naondoka wapi? Kijijini kwa, yani wakaaga at the same time. Nikawa sasa nawaza huyu unaaga unaenda.
Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kawaida channel hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Leo bwana, tumemtembelea dada mmoja ambaye ana mkasa mzito sana ambao unatokana na dada fulani tulishafanya naye interview hivi karibuni, anaitwa Sara. Sara tulifanya naye interview akasema anajutia yeye kitendo cha kumuiba mpenzi mchumba ambaye alikuwa anatarajia kumuoa rafiki yake, na mwishoni akaja akamzarisha na yule rafiki yake. Baada ya kumzarisha wameshagombana na mume mwenyewe amemkimbia, hataki hata mawasiliano naye, na vile vile dada yake rafiki aliyemleta mjini naye hataki mawasiliano naye. Tumeona sio mbaya tumtafute huyo rafiki au tuongee naye machache, ili kama vipi msamaha unaweza ukapita, mambo yakaisha na Sara ampate baba wa mtoto. Maana yake tunaamini bibi hapa, dada huyu, dada rafiki atakuwa bado ana mawasiliano na yule jamaa, au hata kujua watakuwa wanajuana vizuri, kwa sababu dogo alikurupukia mji. Dada, habari yako?
Salama.
Dada, kwanza tungependa kwanza ujitambulishe mwanzo kabisa, wewe ni nani?
Mi naitwa Khadija.
Okay, Khadija. Khadija bwana, kuna mkasa mzito sana unaoendelea saizi kuzunguka huko mitandaoni kufuatia rafiki yako Sara kufunguka kwamba kuna kitu kibaya sana alikufanyia.
Sara kwanza ni mdogo wangu, tumekulia wote huko kijijini, tumesoma wote, namjua vizuri.
Yaani ni mdogo wako kwa kiwango gani? Kwa sababu unaposema mmesoma wote, labda mmesoma shule moja au mmesoma darasa moja, lakini mmepishana kidogo.
Namzidi mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu, ila darasa mmesoma moja,
Eh. Darasa tulikuwa tunapishana pia darasa moja, ndio maana naita ni mdogo wangu, ila shule tulikuwa tunasoma ni moja.
ni shule moja.
Yeah.
Okay, sisi tumekuja, lengo letu hasa ni kujua ilikuwaje kuwaje mkafikishana hapo mlipofika na ndoa yako kuvunjika. Na kwanza kabla hatujaenda mbali sana, vipi saizi umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Yale maumivu bado yapo?
Sitamani hata ndoa.
Utamani ndoa?
Yeah.
Okay, sisi lengo letu ni kujua kwanza mlifikishanaje mpaka kufika hapo mlipofikia kuibiana mme. Mlianzeje wewe na Sara?
Nilipomaliza mimi kusoma, bahati mbaya niliishia shule ya msingi. Nilitangulia kuja mjini, nilipata kazi za ndani, nikawa nafanya kazi, nilikuwa nalipwa mshahara mzuri na nilikuwa na bosi mzuri aliopenda kuniendeleza mimi kimaisha.
Okay.
Nilifanya kazi kama miaka 3, nilipata msingi na bosi wangu naye nilokuwa naye nilipata ni mtu aliokuwa na roho nzuri, akawa ananipa njia, ananielekeza labda pesa yako umepata, usifanye ujinga, fanya jambo fulani moja mbili tatu. Nikawa kweli nazingatia hivyo.
Baadaye mambo yakaja yakawa safi.
Baadaye mambo yakawa safi, nikawa nimejiweza sasa. Akaniruhusu yeye mwenyewe akaniambia sasa unaweza ukaenda kujitegemea, kwa sababu naona familia yako uweze kuisaidia, ili na mimi niweze kusaidia mtu mwingine. Nikamwambia sawa. Kweli niliendelea na biashara zangu za hapa na pale. Nikawa siku moja nimeamua kusafiri nikarudi kijijini.
Ndio.
Kufika kijijini kweli nilimkuta ule mdogo wangu anaishi maisha ya kijijini. Yalikuwa ni magumu, sio maisha mazuri kwa binti ambaye ni mdogo, unamwona kabisa huyu unaweza ukamtoa hatua moja kumpeleka hatua nyingine.
Ndio.
Kweli niliingiwa tu na roho ya upendo kwake, nikaamua kumsaidia.
Umsaidie Sara.
Nimsaidie Sara, nikamtoa kijijini nikamleta mjini. Tulipofika kweli nilimwambia mimi nakuchukua kwa ajili ya jambo moja, mimi nataka kukusaidia. Tukifika mjini mimi nitakupeleka shule. Shule gani dada? Nikamwambia kwa sababu umekaa nyumbani muda mrefu inabidi uchukue tu fani. Nikamwambia unapenda fani gani? Akaniambia mimi napenda kuwa fundi wa kushona nguo kwa cherehani. Nikamwambia sawa. Kweli nilipomleta tukafika. Hakukaa nyumbani siku mbili, nikaamua kumchukua nikampeleka sehemu ambayo wanachukua hayo mafunzo.
Akawa anafundisha.
Akawa anaenda sasa akaanza kusoma.
Na gharama za kulipia, nani alikuwa anagharamia?
Nilikuwa namlipia mimi.
Wewe mwenyewe kweli ulikuwa na moyo wa upendo.
Ndio hivyo, binadamu hatufanani.
Kweli binadamu hatufanani. Okay, wewe mwenyewe kipindi hicho sasa ulikuwa na shughuli gani ulizokuwa unajishughulisha nazo mpaka unaweza kumchukua rafiki yako umlete mjini uje kumsaidia?
Kusema ukweli mimi ni mtu ambaye nina upeo kidogo na mambo ya biashara. Nahisi nina kipaji cha kufanya biashara. Nilikuwa na maduka ya nguo ya kwangu mimi, pia nilikuwa na boyfriend wangu ambaye nilikuwa na yeye nimemfungulia biashara zake na yeye mwenyewe akawa anaziongezea.
Ndio. Huyo boyfriend ulimfungulia biashara?
Yeah.
Biashara ya nini yeye?
Nilimfungulia maduka ya nguo za kiume.
Na yeye tena?
Yeah.
Okay, kweli ulikuwa na huyo boyfriend, mlikuwa mahusiano yenu yamefika mbali kiasi gani? Kwamba alikuwa ni boyfriend ndio mwanzo mwanzo, mchumba kabisa, au mipango kabisa mtu kuja kuwa mume, au mtu tu akufurahishana kwa muda fulani?
Kwanza huyo boyfriend wangu tulianza kutokea mbali. Kwanza mimi niliamua kumuinua tu, alikuwa ni bodaboda wangu, baadaye tukafikia kupendana. Kutoka kwenye bodaboda mpaka akawa mpenzi. Sasa nikawa ile kazi ya bodaboda sijaipenda endelee nayo.
Okay.
Kwa hiyo ndo nilipomwambia tufanye jambo moja mbili tatu, naye akawa ananisapoti.
Okay.
Kwa hiyo ndo akawa na biashara zake na mimi na biashara zangu. Hata katika kuishi akawa anaishi kwake na mimi naishi kwangu.
Na wewe ulikuwa unaishi kwako, umepanga nyumba zima na yeye umempangia nyumba?
Mwanzo nilimpangia nyumba, lakini baada ya kuwa na biashara zake nikawa namwambia sasa na wewe inabidi ujitahidi uweze kulipa kodi.
Kujilipia. Kwa nini usingekaa naye kabisa, au kwa sababu ndo prosesi za kuoana?
Ndo tulikuwa tunafuata utaratibu kwa sababu unajua kwa sisi tulivyolelewa hauwezi kwenda kuishi na mwanaume bila kufunga ndoa au nyumba, japokuwa nyumbani walikuwa wanamfahamu, lakini inakuwa sio nidhamu wala heshima kwa wazazi.
Kwa hiyo kwamba ilikuwa ni mnajulikana kabisa mpaka kwa wazazi, wewe unajulikana na yeye anajulikana.
Ya kwetu walikuwa wanamjua, kwao walikuwa wananijua.
Okay, haya sawa, tuendelee hapo. Umemleta sasa Sara mjini, anataka umfundishe awe fundi cherehani. Lengo kubwa la wewe kumwacha Sara awe fundi cherehani ilikuwa nini? Ulikuwa unataka akishakuwa fundi cherehani iweje? Kwa sababu ulimwambia bwana njoo kwanza uendelee kwanza na fani. Lengo lako lilikuwa nini?
Mimi nilikuwa nataka awe na fani, akishajua kushona nimpeleke akasomee pia designer, ili awe anashona nguo, tunafanya biashara hivyo.
Okay, kwa sababu kweli una kichwa cha biashara na wewe mwenyewe kipindi hicho tayari una maduka ya nguo.
Na maduka ya nguo, kwa hiyo nikawa nataka pia kuwa na nguo ambazo zina asili ya Kiafrika, yani tunashona labda ni vitenge, kama ni mavazi ya hivyo.
Okay, na uzuri kuna mtu tayari anakuwa ana ajira rasmi kabisa, ndio huyo rafiki yako mdogo wako Sara.
Ndio.
Si kweli kwa wazo zuri. Okay, tuendelee sasa. Umeshamleta mjini tayari siku mbili tatu umeshamuingiza chuoni, anaendelea kujifunza. Nini kiliendelea?
Anaendelea kujifunza. Unajua ukiwa na biashara leo utatoka hapa utaenda hapa, utazunguka huku, muda mwingi unakuwa hauna muda wa kutulia chini kukaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nikipata muda kweli, nikaja nilivyomleta nikamwambia mpenzi wangu huyu ni mdogo wangu anaitwa Sara, na jambo lake nikamwelezea jambo nalotaka kumfanyia, naye akasema ni vizuri.
Ukamtambulisha.
Mdogo wako ni mzuri kweli? Nikamwambia yeye ni mzuri, Mungu kamjalia. Kwa hiyo tukaendelea kuishi pale. Kumbe tunaishi, mimi nahangaika na mambo yangu nini, na yule mwanaume alikuwa na mazoea pia ya kuja sana kwangu.
Okay.
Mimi huwa nilikuwa sitoki sana kwenda kwake baada pia ya kumleta yule mdogo wangu nyumbani, kwa hiyo huwezi kutoka ukamwacha mdogo wako nyumbani na afu hivyo. Kwa hiyo ndo akawa tu anakuja nyumbani.
Na mara zote anapokuja alikuwa na lazima wakute wewe, au alikuwa na uwezo hata wakuja bila kukupa taarifa wewe, na akamkuta Sara wakaendelea kupiga story kama shemeji yake, au vipi?
Mwanzoni kusema kweli alikuwa ananiambia, ananipa taarifa akitaka kuja nyumbani, lakini sasa mdogo wangu alivyokuja na nikawapa nafasi ile ya kuzoeana, akawa tu akijisikia labda yupo mpweke, anaenda nyumbani, wanaenda kushinda, wanapiga stori za hapa na pale.
Wapige story.
Nikawa nachukulia tu ni mtu na shemeji yake.
Kabla hatujaenda mbali, na maana wewe hujawahi kusikia zile story za rafiki shoga yako kukuibia mwanaume?
Mimi sisemi yule kwamba nilikuwa nimemfanya ni shoga yangu. Yule nilikuwa nimemfanya kama mdogo wangu wa kuzaliwa. Kwa hiyo nilikuwa najua labda atachukulia heshima.
Heshima.
Ataniheshimu pia atamheshimu na yule shemeji yake. Sikuwa na wazo kama hilo kichwani.
Na kuhusu kwamba wanaume ni mafisi huwa watosheki, ukufikiria yeye anaweza akaona kwa sababu umeshamrahisishia pale, umemletea nyumbani, akafanya jambo baya kama hili lililoenda kutokea mwishoni?
Niseme tu kwamba mpenzi wangu nilimwamini sana.
Kwa hiyo ulimwamini.
Nilimwamini sana.
Okay, tuendelee. Wakati anaendelea hivyo, wawe anajifunza, mpenzi wako hivyo anakuja nyumbani, mambo hayo yanaendelea, ikawaje sasa?
Mambo yaliendelea, lakini mdogo wangu akawa, unajua mambo yakishaanza kuingiliana hawezi kujua labda wewe kwa yule mwanaume, labda wewe ni una play parts gani kwa yule mwanaume au nini. Anaweza wakishaanza sasa yale mazoea, wewe haujui, lakini unajua tu ukiwa mtu mzima utaona kabisa mazoea haya, wameshafanya mazoea yale, labda kuna vitu wameshaongopeana. Japokuwa wewe ndo umemleta umefanya nini, lakini na yeye anaanza kuwa na kiburi kidogo, unaona anaanza na yeye kuvimba. Lakini mimi sikuchukulia, nilichukulia tu ni ubinadamu, labda alikuwa mwanzoni alikuwa hajanizoea, labda tumeishi, labda kanizoea hivyo, kashazoea mazingira, labda ndo maana tunaanza.
Shazoea mazingira basi. Anakuwa hata anavimba anafanya nini? Labda hukumuonya, hukumpa maonyo fulani kwamba bwana, huku ni mjini, kuna hili na hili, wewe umetoka kijijini, utapeli mwingi. Maonyo kama hayo vipi?
Mimi tu nilikuwa nampa ushauri mdogo wangu, wanaume wa mjini sio wanaume wa kuatilia maanani, hawana maana.
Okay. Ndio.
Fikiria kwanza jambo lililokuleta, mengine yatafuata.
Okay. Kwa hiyo ulimpa ushauri mzuri.
Yeah.
Okay, tuendelee.
Sasa baada ya siku kwenda, siku zinaenda, mara mdogo wangu anaanza kutafuta sababu, mara anataka kwenda kwa ndugu zake ambao anajua labda hapo mjini, atakwambia labda nataka kwenda kwa shangazi, sijui nataka kwenda wapi. Unamwambia sasa, wewe leo ni siku ya kwenda chuo, kwa shangazi unaenda kufuata nini? Amna, mimi inabidi tu niende kwa shangazi nikamuone, unajua anapoishi. Hapana, nitawasiliana naye tu kwenye simu, labda nimeongea na ndugu yangu kanitumia namba.
Ndio.
Hivyo, na kama ni unaona kabisa ni mtu mzima, ukiishi naye sana kwa kumbana, anaweza kaona labda unafanya nini, unamnyanyasa au labda hutaki ajue mambo mengi hivyo. Kwa hiyo inabidi tu mtu
Okay, kweli. Unamwachilia hapa.
unamwachilia.
Okay.
Yeah, kama
Kwa hiyo kama unamwachilia hivyo anajiachia. Na vipi wewe sasa, wewe na mahusiano na shemeji yetu yalikuwa yanaendaje kwa kipindi?
yakawa yanaendelea, mahusiano yakawa kama kawaida tu, mwanaume hajabadilika, lakini hivyo ukawa ukishika hata simu, ikafikia wakati pia ukishika simu yake anaweza kuambia kwani wewe simu yangu unashika ya nini? Unakuta ameweka air mode, unakuta simu line hazisomi, ya kama hivyo.
Okay. Kuna jambo alitudokeza sana kwamba yeye wakati mnaendelea kuishi alimchukua shemeji yake wakawa wanaenda mpaka hotelini, lakini wakati huo huyo shemeji yake ambaye ndo mpenzi wako wewe alimwongopea kwamba ameenda kijijini, alikuongopea wewe kwamba ameenda kijijini karibu wiki zima, lakini yeye ana uhakika yupo hapo na karibu kila siku wanaonana. Labda hili ukulihisi?
Kutokana na yule nani Sara aliaga akasema anaenda kwa shangazi yake, ni mbali na eneo tulilokuwa tunaishi sisi.
Sara. Okay.
Na yule mpenzi wangu naye akaaga naondoka wapi? Kijijini kwa, yani wakaaga at the same time. Nikawa sasa nawaza huyu unaaga unaenda wewe kwa akili ya kibinadamu nikawaza tu na sikuridhika na zile safari zao.
Okay.
Lakini sasa nikasema mbona wameondoka? Nikamwambia wewe unaenda kwa shangazi yako kufanya nini? Kusoma utaki? Kusoma nataka, lakini shangazi kaniambia inabidi niende nipakapajue kwake, nikata siku mbili tatu ndio nirudi.
Okay. Ndio.
Nami nikasema kwa sababu ni ndugu yake nisimnyime kujuana na ndugu zake. Mi nikamwambia tu nenda. Na mwanaume naye akaondoka, lakini kila nilipokuwa nikikaa, wakati mwingine hata usiku amesafiri, lakini nikipiga simu zangu usiku hazipokelewi.
Na azipokelewi, si ndio yupo kijijini sasa
Hazipokelewi. Na yule msichana naye nikimpigia simu hapokei.
tena?
Nikajiuliza, nikasema kwa nini? Kuna rafiki yangu ambaye ni mjanja mjanja kwenye mambo ya kimtandao.
Okay.
Nikamwomba, naomba unisaidie kufanya jambo fulani, kuna kitu nataka kugundua, naomba unisaidie kutrack simu ya namba hii hapa.
Simu
Kweli nikampa akanisaidia kutrack, lakini nikamwambia niangalie location hizi simu zote mbili zinasoma wapi, location ya wapi.
zote mbili sasa.
Akaniambia mbona simu hizi zinasoma location ya hapa hapa Dar es Salaam. Nikamwambia hapa hapa mjini. Akaniambia ndio. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Ile siku ikapita.
Kesho yake pakakucha nikapiga simu, kweli mwanaume akapokea. Vipi? Safi, mzima mzima. Nikamuuliza habari za kijijini, nzuri. Mnaendeleaje hivyo? Tukamaliza. Nikarudi tena kwa yule mtu ambaye ametrack zile simu. Nikamwambia hebu nisaidie kuangalia sasa hivi nazo zinasomea wapi? Akaniambia mbona ni hapa hapa.
Bado zipo mjini.
Bado zipo mjini.
Okay.
Ya Sara inasoma hapa hapa.
Ndio.
Ya mpenzi wangu naye inasoma hapa hapa.
Na wote wameaga.
Na wote wameaga kwamba huyu anaenda kwa shangazi yake japokuwa ni hapa sawa, no doubt. Lakini yule mpenzi wangu kaniambia anaenda kijijini.
Kwa umeingia njia panda hapa.
Nikawa nimeingia njia panda. Nikawa sasa nikimpigia Sara simu hapokei. Nikasema huyu amefika kwa ndugu zake hataki kurudi kwangu. Zikapita ile siku mbili Sara akarudi, lakini zile simu na Sara aliporudi, Sara sio mjanja wa mambo ya kusema labda amechati afute message au nini. Nikamuomba Sara, naomba simu yako.
Ndio.
Mimi ya kwangu imeisha salio, naomba nimpigie mtu mara moja. Sikujua kama mpenzi wangu alikuwa na namba ya Sara ya simu. Naingiza namba ya mpenzi wangu kwenye simu ya Sara, naona
Inatokea.
Inatokea imeseviwa kabisa, kaisave shemeji.
Safi.
Safi tu. Mimi sikuwa na taarifa kwamba wameshabadilishana mpaka na nini na namba. Sikumuuliza Sara chochote.
Hukumuuliza Sara jambo lolote?
Sikumuuliza jambo lolote.
Okay dada, kutokana na muda nafikiri hii tutaendelea nayo, tutakuja tena kwa wakati mwingine. Labda tuombe wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama umetembelea kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili uweze kuipata hii simulizi mpaka mwisho, tujue nini kilitokea mwishoni. Asante.